Mambo vipi mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara yako kwanza, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana mkubwa Ally Kamwe ameamua kufichua ukweli wote ambao uongelewa sasa hivi mitandaoni, ikisemekana kwamba yeye ameweza kumpatia talaka mke wake ambaye aliweza kumuoa siku hizi za karibuni. Mbaya zaidi ameweza kumpatia talaka 3. Sasa hichi ndo kitu ambacho watu wengi wanashangaa, kulikoni tena kaka yetu kuweza kutoa talaka 3 na ndoa ndo kwanza hata miezi mitatu haijaweza kufika. Kuna kitu gani ambacho kilichoweza kumkuta? Maana hii imekuwa ghafla sana, na ni kwa nini ameamua kuweza kufanya kitu kama hichi? Bwana Ally Kamwe ameweza kuguswa pale palipokuwa na kidonda. Ameweza kutoa nyongo nyingi sana kuhusiana na yeye kuweza kumpatia talaka bi mzuri huyo, akisema kwamba cha kwanza alikuwa anamdhalilisha kile mwanaume ambaye anayekuja nyumbani basi atataka kuwa naye katika mahusiano. Mbaya zaidi alikuwa anatoka kimapenzi na baadhi ya wachezaji wa Yanga pamoja na Simba, jambo ambalo limeweza kuniumiza sana. Yaani leo hii ninajitapa kwa wachezaji ambao ninaowasimamia kwamba nimepata mke bora mwema, lakini kumbe si mke bali ni fisi. Kwa vitendo ambavyo alivyokuniweza kuvinionyeshea ni zaidi ya unyama. Kiukweli inaumiza na inasikitisha. Mbaya zaidi anamchukua mwanaume anamleta mpaka nyumbani tunakoweza kuishi mimi na yeye. Sasa unaweza kusema huyu ni mwanamke ama ni kitu cha ajabu. Na kutokana na hayo yote, bwana mkubwa huyu ambaye ni Ally Kamwe ameweza kuongea kwa uchungu mkubwa sana na akisema kwamba nimempa talaka moyo wangu ukiwa mweupe lakini ukiwa unavuja damu, kwani nimepoteza gharama nyingi, na licha ya yote hayo ameweza kunizalilisha kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki na wazazi wangu kiujumla, kwani nilimtegemea na nikamwamini kwamba yeye ndiyo atakaye kuwa mwanamke sahihi katika maisha yangu, lakini kiukweli ameweza kuniangusha kwa 100% na kiukweli amejua kunizalilisha sana. Hata leo hii sijui nawaangalia vipi baadhi ya wachezaji ambao waliweza kutoka naye kimahusiano mke aliyekuwa mke wangu. Kiukweli hili swala linaniumiza na linanikatisha tamaa kabisa ya kuweza kuendelea kuongea. Bwana Ally Kamwe aliweza kufunguka baadhi tu ya mambo kwamba alimfumania mke wake, na pia baya zaidi alimleta mwanaume mpaka nyumbani ambako wanakoishi, na pia anadai kwamba baadhi ya wachezaji wa Simba pamoja na Yanga kuna watu ambao wanatoka na mke wake kimapenzi. Sasa kutokana na hizi shutuma bwana mkubwa huyu ameamua ni bora tu aanze kuyaaga mashindano mapema kuliko kuzalilika kama hivi anavyomzalilisha, kwani kiukweli anashindwa hata la kufanya, kwani amejua kumzalilisha kwa familia zake pamoja na ndugu pamoja na jamaa pia. Lakini watu wengi waliweza kuliona hili mapema na wengi waliweza kusema kwamba Kamwe hajaoa mwanamke, kwani mwanamke muda wote macho juu juu, na hili wajuzi wa mambo waliweza kuliona mapema na akidai kwamba asipoangalia atakuta mwanamke ameweza kuolea wanaume wenzie, na ndio ambalo liliweza kutokea sasa hivi. Ally Kamwe analia kwa uchungu, na mbaya zaidi wachezaji ambao wanaowasimamia ndio ambao waliweza kutoka na mke wake kimahusiano. Bwana, mambo ndio yanavyozidi kuendelea sasa hivi kwenye mahusiano ya bwana mkubwa Ally Kamwe, kama alivyoweza kuamua kutoa talaka. Sababu kubwa ni hiyo hapo.